Mwario nĩ ũyũ. Na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya.
I was invited by the Member of Parliament, Honorable Junet, to come and pray together with you.
Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani.
So I came to pray, and I listened very keenly to the clergy when they were speaking.
And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you,
They talked of a second chance, a second chance.
this mountain is one.
And Your Excellency, personally, I am a very truthful man.
And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president.
And I'm pained.
Because it's the right thing to do for this country.
I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed, I don't know annoyed with who.
Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto.
He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth, the truth.
Si mnamjua? Eh?
What truth?
Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are broad-based government, not as individual members of parliament,
Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume.
not as individual senators, get there in broad-based government as a result of a resolution of our party,
Nĩguo andũ aitũ, nĩguo Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ.
ODM.
Mimi niseme rais ulikuwa hapa juzi, mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio?
And the party signed a 10-point agreement with the UDA government, and all of us were there. Those who are annoyed think that broad-based government is right. They are actually vomiting on us.
Si nilisema mchukue pesa?
Why don't they get out and vomit on us out?
Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe.
We want our party ODM to have a nice and we want to move on with our before this agreement was signed, there was consultation.
Niguo, niguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta.
Went round and consulting. He And I
Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini.
that Your Excellency, we talk when we are
Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa.
then we have to fight for our rights. We have to fight for our rights. Your Excellency, that is what we are fighting.
Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote.
That is why these our people there. We are fighting for our rights. We are elected to do the same.
Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo.
The governor is not, a governor is not
Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain.
made to fight for his serve his people and protect the
Yeah? Nataka nikuambie,
time to come
I want to tell you, I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta.
more than the hospital,
You did enough damage to Uhuru Kenyatta.
more than the water.
You misled all of us.
Fight, are you fighting more than the electricity?
We humiliated our son. We embarrassed our son.
Which ones do you want us to fight for?
We cannot sit back and see you using your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Which one do you want us to go to in the street and fight? If you want to fight, there is a lot of place elsewhere.
Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu.
Why do that fight for us?
Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ.
Work, we are not going to eat the shares of anybody.
Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko.
We are going to eat our shares which are given to us right by taxpayers.
Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ.
As a Kenyan, we are taxpayers, and our people have a right.
And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me, unanijua vizuri, unanijua vizuri.
And I don't know where else you want to fight. We are fighting for that in the Senate. We are fighting for that in Parliament.
I want to tell you, yes, mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani.
Excellency, the President, let him do his part.
Atumia mwekuo nĩmũkamugĩra mbu, nĩmũkwenda gwĩka, nĩmũgwĩka practice augĩrwo mbu, nĩaugĩrwo mbu.
Created by constitution.
Yaugerwo mbu. Asante. Yangu ilikuwa ni hayo. Finally, mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambayo tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya home guards na Tokonia na Komerea. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na Kamatimo. Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Finally, ni mwetwe na kiama kieru. Mwe tayari? Ni mwoka Nairobi? Ni mwoka? Ni mwoka? Ni mwetereire? Ni mwetereire? Asante. Sasa ndio niite viongozi. Jaza ndio niite viongozi. Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mimi nimeona wazee wetu wa Kikuyu Council of Elders na wale wa Kiama Kiama, tumeongea na dada wetu Martha ambaye ndio tumepatia jukumu kutuunganisha, aweke Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama tuongee lugha moja, because we are uniting our people in purpose. Mimi ningetaka kwanza nimuite chairman wa chama cha Jubilee ile ya Uhuru Kenyatta, anaitwa Bwana Saitoti, akuje aseme jambo, just 1 minute, so that from there we can be able to proceed. Mheshimiwa Saitoti.
Wamunyoro oi! Harambee! Harambee! Kama vile People's Deputy President amesema, majina yangu ni Saitoti Torome na nilikuwa nafanya kazi kama PS ile serikali ya Uhuru Kenyatta, na nimefurahi leo kuona bosses wangu watatu. Cecily Kariuki alikuwa waziri, Fred Matiang'i alikuwa waziri.